Na basi popote ulipo, na tumai ubuheri wa afya tunapokutana tena kwenye kipindi kipendacho cha Waridi wa BBC, kipindi ambacho hukujia kila wiki siku ya Jumatano, kipindi ambacho hususan huwa ni jukwaa la kusikiliza simulizi la wanawake na maisha yao. Inaweza kuwa ni kupanda au ni kushuka, lakini yote inakuwa ni katika hali ya kuelimisha na kutiana moyo. Basi hii leo ni furaha yangu kuungana nawe tena. Jina langu ni Ann Ngugi, na bila shaka hii leo tunaye mgeni mwingine akitokea nchini Kenya, na ninazungumza kuhusu Bi Sharon Korir, ndio huyu hapa ambaye anatokea kwa njia ya Skype akiwa nchini Kenya. Huyu ni mwanamke ambaye amekuwa akizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii nchini Kenya, akizungumzia uzoefu wake na simulizi lake ambalo bila shaka lina uchungu sana kuhusiana na hali aliyokuwa nayo ya fistula. Fistula ni ugonjwa au hali ambao huathiri sana wanawake baada ya kujifungua, lakini sio wote. Tutakuwa tukisikia zaidi kuhusiana na hali ilivyokuwa. Ukitaka kusoma zaidi, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utasoma taarifa hii ya Waridi wa BBC ambayo inasema kwamba baada ya kujifungua fistula ilisababishia yeye harufu mbaya, na bila shaka akawa ana mahangaiko mengi kabla ya kufanyiwa upasuaji. Tutasikia zaidi kuhusiana na hayo, na bila shaka ni furaha yangu kukualika wewe mtazamaji wa kipindi hiki ili tuweze kusoma mengi tukisikiliza simulizi hili la Sharon. Sharon, bila shaka shukran sana kwa kuungana nasi. Naamini kwamba simulizi lako sio geni sana, hasa katika mitandao ya kijamii. Wewe ni mmoja wa wakereketwa ama watetezi sana wa haki za wanawake, hasa zinazohusiana na ugonjwa huu wa fistula ama hali ya fistula. Lakini Sharon, wengi watakuwa wakiuliza pengine ni kipi ambacho kilikupatia ujasiri wa kuzungumza kuhusu mambo ambayo yanaathiri wanawake sana, lakini wanakuwa wanayaficha kwa sababu pengine ya kuwa na aibu ama haya, ama wanaona kwamba sio mambo ambayo yanaweza zungumzwa kwenye jamii.
Asante sana Ann kwa kunialika katika mtandao huu.
Naam.
Nimefurahi sana kwa leo na tunazungumzia masuala ya fistula. Nilipopona fistula wakati wa COVID, wakati wa hiyo wakati tulikuwa na COVID-19, niliona kuwa kuna haja ya kuzungumzia maneno haya kwa sababu nilienda katika pahali pa kutengeneza nywele, nikapata kuna mwenzangu alikuwa ametoa ame leak urine kwa skirt, hajui afanye nini, amke atoke, after being done for her hair. Mimi naye nikashangaa ni nini mwanamke ni kama hana amani, what is it, ni nini haizi amka, ashatengenezwa nywele, ashalipa, anataka kutoka. Hapo ndo ndipo nikaona kuwa kweli maneno ya fistula iko, fistula iko, wamama wanapata fistula na ni kitu ambacho lazima tuzingatie, tuiongelee, we make it to normalize venye tumenormalize fistula, cancer na hizi magonjwa mengine mengi. Alafu pia jinsi pia nikaanza kuongea kuhusu fistula katika channel yangu ya YouTube. Nikapata wamama wakitoka wakisema kweli mimi wako nayo, women reached out on my Facebook, different mtandao tofauti tofauti wakiniambia kuwa wako nayo, na hapo ndipo sasa nikajua kweli Mungu amenipatia burden ambayo lazima nitimize.
Mwathiriwa, mwa ni mwa. Bila shaka Sharon, vile vile ni kusema hongera kwa sababu wewe basi ulijitoa kimasomaso kuzungumzia hali hii, na ni hali ambayo namuona Florence Ngabo anasema yuko Iringa, Tanzania. Hii ni elimu muhimu sana katika jamii zetu, maana wahanga wapo lakini hawajitokezi. Lakini hii leo wewe umejitokeza bayana ili angalau kutoa elimu hii kupitia simulizi lako. Basi Sharon, turudishe nyuma kidogo, utueleze ilikuwaje sasa hadi ukagundua kwamba una tatizo hili.
Kama mama mwenzangu, unaelewa kwa wakati tumeenda kuzaa, we are excited, tuna furaha, tunatarajia mtoto. So nilikuwa na mimba, mimi nimengoja, nimeenda hospitali, I'm on labor, niko na mauchungu. Kufika hospitalini, daktari alichelewa kukuja. Nikawa kwa uchungu for so long, nika labor for too long. Mwanzo mtoto pia naye akachoka na nikachoka. Mwishowe nikapata nimejizalisha mimi mwenyewe. Kujizalisha mimi mwenyewe, mtoto akanirarua kabisa katika sehemu zangu za nyeti, all the way kutoka pahali pa mkojo mpaka pahali pa haja kubwa, ikawa ni hole, ikawa ni damage kubwa sana, na nikawa sasa niko na hiyo fistula, na nikaanza kutoa haja kubwa kutoka sehemu ya haja ndogo, na siwezi shikilia kabisa.
haja ndogo.
Na pole sana Sharon, bila shaka kuna jinsi ambavyo naelewa na unatoa taswira ya jinsi ambavyo wakati ulikuwa katika harakati ama mchakato mzima wa kujifungua, jinsi ambavyo mtoto ile kasi ya mtoto kutoka ilikuacha wewe na majeraha mengi. Lakini wakati ule uko pale hospitali tayari umejifungua, bila shaka wale watu hawakukuachilia ukarudi nyumbani ukiwa hali ile. Pengine tupatie taswira ya kwamba umejifungua na hali imekuwa ni hiyo ambayo umeieleza kwamba ulibaki na majeraha mengi. Ni kipi ambacho kilifanyika? Ni utaratibu upi ulifanyika sasa ili sasa wewe mwenyewe ukanyamaza ukasema kuna kitu ambacho hakiko sawa? Tutoe sasa kwenye chumba cha kujifungulia watoto hadi pengine kwa wodi hadi sasa kuelekea nyumbani na kuona kwamba kuna mambo ambayo hayaendi sawa.
Asante sana. Sasa hiyo wakati nilikuwa na shida, mtoto wangu alipozaliwa alikuwa na shida ya damu. Sasa ilibidi tukakaa hospitalini for 21 days, alikuwa katika oxygen, katika nursery ya ICU hiyo wakati. Sasa kusema kweli, moyo wa mama nilikuwa na mtoto wake ako sawa. Sikuwa najizingatia vile, nilikuwa naangalia mtoto wangu nikitoka kwa room nikienda kupump maziwa ya kumnyonyesha kwa tubes. Sikuwa nakula vizuri, mara tulikuwa tunatumia maziwa ya kununuliwa pale hospitalini. Na nakumbuka wakati karibu tureleasiwe pale hospitali about 3 weeks after, nikiambia nurse, nikamwambia nurse, ninaona mimi nurse, kusema ukweli kuna kelele nikitembea, ambapo nikitembea stairs nikikuja kuona mtoto kwa nursery nikienda rudi kwa room kuna kelele fulani. Na kuna jinsi ambavyo nasikia ile discharge ambayo natoa katika sanitary towel si ile kawaida venye nilikuanga pale mbeleni. Ingawa sijakula vizuri juu niko na wasiwasi mingi, lakini naona huyu si kama ule mtoto wangu wa kwanza. So nurse naye akaniambia, fanya hivi. Fanya zile exercises ambayo mama hufanya baada ya kuzaa. Fanya zinaitwa Kegels katika lugha ya Kimombo. Zingatia kufanya hizo Kegels, jaribu kurelax, jaribu kuwa mtulivu, labda pia ni stress na ambayo unapata katika hali uliko nayo na mtoto ambaye pia maisha yake yako hatarini. So hiyo time nilikaa 21 days na ambapo tukareleasiwa tukaenda nyumbani, ndio nikaanza nimeanza kukula, mtoto anapona, immunity imeanza kurudi, anaanza ku weight gain. Ndio nika realize ni nini katika, naona ni kama haja kubwa inatoka katika sehemu ya haja ndogo. Na vile vile siwezi shikilia kabisa mkojo kabisa, na imeanza kuwa solid sasa, manake nakula vizuri na nimerelax, niko nyumbani, na ni nini hii siwezi acha kutumia sanitary towels. Yeah, it was terrible. Ilikuwa wakati mgumu sana katika maisha yangu.
Na wakati huo kwamba unagundua kwamba mambo hayaendi sawa, haja zako za ndefu na haja zako fupi zinaanza kukua ni kama zinahitilafiana, na ni baada ya kutoka hospitalini baada ya mwezi mmoja. Ni kipi ambacho kilifuata? Je, ulikuwa unaishi katika mazingira gani? Ulikuwa unaishi katika mazingira ambayo uko na watu, uko na mume, ulikuwa na mtoto mwingine, na ilikuwaje hali hii? Kwa sababu nadhani kwamba katika simulizi lako ambalo umetueleza kwenye mtandao wetu ambao tumeuandika, unazungumza katika siku zilizofuata, siku za usiri mkubwa na siku ambazo ulijitenga, pamoja na kwamba ulikuwa na hofu kuu. Unaweza kutueleza zaidi ni kipi ambacho kilijiri hadi sasa uamue hapana, mbivu mbichi, lazima nielekee hospitalini ili kutafuta matibabu?
Asante sana Ann. Kwa kweli hiyo wakati nilikuwa mgumu. Because for one, mimi ni mtu ambaye napenda watu sana, napenda kuzungumza, napenda wageni. Hiyo wakati nilianza kuambia marafiki zangu usikuje. Nitawaambia ile siku nitakuja kuona mtoto, in-laws, shemeji, mara everybody, my friends, niliwaambia hapana, mimi nitawajulisha siku ambayo mtakuja kuona, maanake nilikuwa naanza kuona ni kuna uvundo fulani katika in my space, kuna vile ni kama nanuka, ni kama sijielewi ni nini hii, naona ni kama ni am I going through postnatal depression? Nimepata depression kwa sababu kuzaa, kwa sababu how do you unaweza toa aje haja kubwa kutoka sehemu ya haja ndogo, eh? So hiyo wakati nilikuwa wakati mgumu sana na nilikuwa na wasiwasi. Maanake hata nisikudanganye, nilikuwa tena nashindwa, kwani Mungu, mara mtoto wangu ako na issue na damu, karibu aende. Haya, hapo hapo ndio niko na shida ya fistula ama nimerogwa. Nini ambayo hatufanyi vizuri, hatuombi vizuri, Ni nini mashida, masaibu katika shida after shida. So hiyo wakati kweli ilikuwa mgumu na mzee pia akaanza kusema nanuka.
Na ni nini, mbona nimejiachilia, ni nini, mbona nimebadilika tangu nizae? So kusema nilifeel hiyo stigma hiyo wakati huo. Sikuweza kuamini ninaweza, naweza kuwa nimepona tena. Sikuwa najua ni nini inanisumbua, sikuwa najua what is this that is on this life that has changed. Maisha ikawa sasa nime withdraw, nikawa katika mchumba wangu cha kulala, nashinda hapo, sitaki kuongea na watu. I'm secluded and slowly getting into depression na nimeanza kubadilika bila hata kujua.
Umeanza kubadilika bila kujua. Kaa hapo Bi Sharon, tutakuwa tunarejea kwako ili kujua basi ulifanyaje na ili basi ugundue, kwa sababu hali hii ambayo unasema ilikuwa imekuathiri we mwenyewe hukuwa unafahamu ni kitu kipi ambacho kilikuwa kinafanyika, kwa sababu ulikuwa umegundua kwamba kuna mambo ambayo hayaendi sawa baada ya kujifungua mtoto. Labda nikiangalia kwenye mtandao wa BBC Swahili wa Facebook namuona Mirambo Daudi Mirambo wa Mbeya, Tanzania, anasema pole sana mdada Sharon Korir kwa kuathirika na fistula, lakini pia hongera kwa kuelimisha jamii nzima na ulimwengu. Justin Van Cheru toka Kilombero mkoa wa Morogoro anasema kwamba anatupata vizuri. Simon Francis wa Kaseme Geita anasema pole sana kwa huyo mama. Mudi Mabegi pia wa Kariakoo Dar es Salaam anasema kwamba kwa hivi sasa yuko pale Zanzibar, akisema pole sana dada, umepitia magumu mno na ni wachache sana wanaoweza kujitokeza kuelezea magumu hayo. Masa E Felix kutoka Tanzania, Kigoma, Kasulu, Nyarugusu kule anasema pia anatupata vizuri, na ni wengi tu ambao Sharon, bila shaka wakati ambapo utakuwa na wasaa utakuwa pia unapitia baadhi ya maoni na pengine maswali ambayo tunaulizwa pale na watazamaji wetu. Basi hii leo mgeni wetu ni Sharon Korir. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Katika sehemu ya waridiwabbc utapata taarifa hii hapa ya mwanamke huyu ambaye anazungumzia uzoefu ama hali ambayo alikuwa nayo ya fistula. Fistula ni hali ambayo huathiri wanawake pindi tu wanapotoka kujifungua, sio wanawake wote, lakini baadhi ya wanawake. Na Sharon amejitokeza kimasomaso kuzungumzia changamoto zilizoandamana na hali hii ya fistula, kando na kwamba anasema alikuwa anatoa uvundo ambao ulimfanya akajitenga sana kando na jamii yake, akijaribu kufikiria ni kipi haswa ambacho kinaendelea katika maisha yake. Ni mgeni wetu hii leo na anatukumbusha kwamba mwezi huu ni mwezi ambao ulimwengu pia unaadhimisha hali ama unaendelea kuendeleza masuala haya ya elimu ya fistula, na hususan tarehe 23 ndiposa basi itakuwa ni tarehe maalum ya siku ya fistula duniani mwezi huu. Basi Sharon, umekaa pale nyumbani pengine kwa wiki kadhaa ama sijui ulikaa kwa siku ngapi pale nyumbani? Ni hadi wakati upi ambapo sasa ulipata ujasiri wa kwenda hospitalini, na bila kutaja hospitali ama ni daktari yupi ama ni nini, lakini ulienda hospitali na kitu gani ambacho kilifanyika, na labda ilikuchukua muda upi kwa hali hii kurekebishwa na ilirekebishwaje?
Asante sana. And so for my case nilikuwa nyumbani for about 6 weeks. Nikawa, nikapigia sister in law wangu, shemeji, nikamweleza venye nahisi, she's a nurse. Nikamwambia this is what is happening, na naye pia akaniambia huenda ikawa ni fistula. Naye mimi nikamuuliza fistula ni nini, akaniambia the best thing, we enda hospitali inayofaa ufanyiwe screening, alafu watajua ni nini exactly, alafu watakufanyia repair ama surgery. Mimi naye ndio huyo nikajipeleka, nikafanyiwa hiyo screening na nikakuja sasa. Hiyo time ilikuwa na season ya screening na fistula for everybody in the country, so watu wa mama walikuwa wengi sana pale, kulikuwa na queue, watu walikuwa wanataka kusaidizi. Nikaona the best thing, because niko na mtoto mdogo wa kunyonya, niwe patient kidogo, alafu nikafanywa surgery after 6 months baada ya daktari alipomaliza hiyo call katika hospitali hiyo.
Kwa hivyo sasa wakati ambapo umeenda umefanyiwa vipimo, ulifanyiwa pengine kwa lugha ambayo nyepesi ambayo pengine wasikilizaji wetu na watazamaji wataweza kuielewa, ulipitishwa katika hali ya matibabu yepi? Ni upasuaji ambao ulifanyiwa, ni kitu kipi kilifanyika, na labda ilikuchukua muda upi kwa hali ambayo unasema ulikuwa nayo ya kwamba haja zako kubwa na ndogo zilikuwa zinadondoka na zinadondoka zenyewe katika sehemu kinyume, kuona kwamba mara moja umepona, hupitii katika hali ya kwamba unajihisi ni kama una harufu ama uvundo ambao hufai. Ilichukua pengine kipindi kipi na ni upasuaji wa aina upi ambao ulifanyiwa?
Sasa nilipofika hospitali nikafanyiwa screening, nikaambiwa niko na rectovaginal fistula. Sasa hivyo sasa rectovaginal fistula ilibidi sasa, na ilikuwa fourth degree tear. Fourth degree tear ni ile tear ambayo ni worst kwa fistula. Zote za fistula, hiyo ndio tear ambayo mama hawezi shikilia, mama hawezi ona venye anaweza ishi with it. Mimi naye sasa nikafanya after kufanyiwa surgery. It's a very very invasive procedure. Ni surgery ambayo ni uchungu, ni surgery ambayo inachukua muda kupona. Manake sisi wakina mama tumeumbwa kwamba sehemu zetu za siri ni za kindani, na unapoona sasa hapo hapo haja ndogo ni pale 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 utapoitumia hata after surgery, na pale haja kubwa pia ni hapo tu ambapo utatumia sasa hiyo hiyo tu haja ndogo, haja kubwa itatoka. Sasa possibility ya kuwa na infections pia ni high sana. Sasa ilibidi sasa nifanye shinde nikifanya usafi, nikishinda nikiclean, kuna vinyo tunafundishwa venye ya kuclean, na inabidi ukae katika for about 6 months bila kuwa na uhusiano wote na mzee ama ushirika wowote na mwanaume yoyote, hivyo hivyo hivyo, kwa sababu ya hiyo healing process. Ni lazima utie masharti ya daktari, uwe ukiona daktari kila wiki aone jinsi ambavyo unavyopona.
Naam, kidogo hapo namuona tumempoteza Sharon, lakini mgeni wetu kwenye kipindi cha Waridi wa BBC ni Sharon Korir, na tutakuwa naye muda mfupi anatuelezea harakati za upasuaji ambao ulifanyiwa baada ya aliyofanyiwa baada ya kugundua kwamba ana hali hii ya fistula. Labda kabla hatujarudi kwake, naweza kuangalia mawili matatu kuhusu wasikilizaji wetu na watazamaji wanasemaje kwa njia ya Facebook. Victor na Mujabi anasema ugonjwa huu unatibiwa, na anasema kwamba unatibiwa kule DRC. Amemtaja daktari ambaye sitasoma, na namuona na amesema kwamba anatusikiliza kutoka kule Bukavu. Shukran sana Victor na Mujabi kwa hali hiyo ambayo pia umeweza kutueleza. Shadrack Goodluck, tuko mbashara kabisa nikiwa Moshi, Kilimanjaro. Ni kipindi cha Waridi wa BBC tukisikia leo simulizi la mwanamke ambaye alipitia hali ya fistula. Ni hali ambayo inawaathiri sehemu ya wanawake ambao wengi huzalia manyumbani kulingana angalau na jinsi ambavyo wataalam wanasema. Lakini tunapata huyu ni Sharon ambaye pia ni wakili na ni mwalimu, lakini alijipata katika hali ile, na ndiposa yeye amejitolea kuwa anaelimisha sana jamii katika kanda hili la Afrika Mashariki kuhusiana na changamoto zinazoathiri wanawake wanapojikuta na fistula. Wakati mwingi hawaeleweki, Sharon, wanawake wakati wametoka kujifungua. Bila shaka mwanamke amebeba mimba kwa miezi 9, amejifungua mtoto vizuri, lakini hali ya mwanamke kurudi sawa haikuangi ni kitu cha, yani si kitu cha siku moja, na nadhani kwamba jamii pia lazima ielewe mwanamke akapewa nafasi ili akaweza kurudi katika hali ile. Sasa nadhani kwamba kwako ilikuwa ni changamoto, una mtoto hapa, mwili wako unarudi, unaendelea kila siku kurudi katika sehemu yake, lakini unakabiliwa na hali hii ya fistula, na unasema kwamba kulikuwa na misukosuko mengi, hata upasuaji wenyewe ambao uliweza kufanyiwa na marekebisho ambayo uliwafanyiwa yanakufanya kwamba kama we ni mwanamke uliyekuwa kwa ndoa, basi inakuwa hata kujamiana na mume wako ni shida. Labda changamoto kama hizo tukiendelea kuzungumza bila kuzungumza sana, uhusiano pengine sasa pale katika ndoa ilikuwaje? Ulikuwa pengine unahisi kwamba unapata kueleweka vizuri, na labda kama mwanamke ulipitia changamoto zipi?
Kwa kweli masuala ya fistula ni magumu sana, manake of course lazima iwe itakuletea shida katika ndoa. Kwanza hatuelimiki, hatujui masuala ya fistula. Hatukufunzwa fistula katika curriculum yetu ya 844, ama vile hata masuala za fistula hazijaongelewa vizuri. Aya, secondly, kutoa uvundo, anything smelling urine or feces, of course lazima iwe mtu ni mchafu, lazima mtu iwe hajaoga vizuri, lazima iwe ni mtu ambaye hafuatii mazinga, you know, hafuatii, you know, masuala ya usafi, maanake mtoto amezaliwa ni mchanga na anafaa kuangaliwa. Hivyo kweli ilileta shida, maanake mzee naye alikuwa anaona nimebadilika, mara niko na stress zangu, nimeshinda 21 days katika hospitali, mtoto hajakuwa sawa, narudi nyumbani napata kweli pia mimi sina amani. Ilileta mgogoro, ikaleta shida kabisa, na ikawa sasa vitu haziendi vizuri katika ndoa kabisa. Yeah.
Hivyo ndio naweza kuambia. Na wale ambao pia wakati wamekuwa katika foundation yangu, Save a Woman Fistula Foundation, pia wamepitia changamoto mingi sana katika ndoa, na pia wengineo ambao nimezungumza nao, manake maisha hubadilika kabisa, na pia fistula ni traumatic, ni experience ambayo huwezi jua kama mama, huwezi jiamini, huwezi jua kama utairudi venye ulikuwa, huwezi jua utaitosheleza mahitaji ya mzee wako. Kuna mambo mengi sana na lazima tuzungumzie ndoa, mama pia wapate kupona na
Bila shaka, kwa sababu pengine huenda kuna wale ambao wanajiuliza pengine ni kitu ambacho mtu alifanya ili ukajikuta katika hali hiyo, lakini bila shaka kama ambavyo unaeleza ni kwamba ni katika kasi ya mtoto kutoka katika kule kwenye mimba, kutoka nje ndio kunakuwa kuna shida na mtoto anakuacha pale na majeraha yale. Lakini sasa baada ya upasuaji na ukahisi kwamba unapona, ilikuwaje kwako? Kwa sababu unasema kwamba kulikuwa na utaratibu na ilikubidi kwamba ukasubiri kwa miezi kama 6 hivi kwa hali kama hii kurudi sawa. Lakini siku ile ulianza kuamka asubuhi, unapata kwamba mwenyewe nimedhibiti haja zangu zinatoka katika hali nzuri, sina uvundo tena, yani unajihisi uko sawa. Hebu tueleze safari hiyo ilikuwaje kwako?
Kwa kweli nilikuwa na furaha. Nilikuwa na furaha sana sana. I realized ni privilege kuwa unaweza amka bila kutoa vundo, bila kutoa urine ama feces, bila kupata infections. Niliona kuwa kweli si kitu jambo la kutia, just to take it for granted. No. Lazima we really appreciate God for healing. Nashukuru sana Mungu maanake sasa naweza patana na watu, naweza enda meetings bila kuwa na wasiwasi. Naweza enda anywhere I want to go because niko free, nimepona na nimerudi tu venye nilivyo kabisa kama vile mbeleni.
Na labda wewe kwa upande wako unahisi kwamba kwa sababu ya kupitia yale ambayo ulipitia ilikupatia pengine uoga fulani wajua kuna wanawake ambao ama mtu tu wa kawaida anapitia katika kitu fulani na baada ya hapo anasema siwezi kurudi pale tena, siwezi kushika mimba. Labda wewe ulipatwa pengine na uoga huo?
Wacha nikwambie, kila kitu ni katika ni psychology, kila kitu ni kwa katika akilini. Wamama kama sisi ambao tumepata fistula tunashindwa tutaitimiza, you know, how tutai enjoy pia the sexual intercourse. Tutaifanya mwanzangu pia men to enjoy sexual intercourse. Nitaikuwa kweli na hiyo hati ya kupenda kuzaa tena. Maanake sasa kweli naweza zaa lakini through cesarean section. Kuna hiyo uoga mingi yenye iko na sisi venye tumefanya kama wakina mama wa beneficiaries wa foundation yangu, tunazidi kuiongelea, tunazidi kushare, na hivyo pia tunapata hili na tunashare ideas venye tunaweza fanya, ama vile vile just to share and kuambia mwenzangu, utapona kama venye nilipona mimi, lazima pia utapona, jipe moyo. See, it's not something like a life sentence or life disease. Kama uko na fistula usiwe na wasiwasi, whether it's second degree, third degree, fourth degree, lazima utakuja ukapona. Na kuna wale ambao wamefanya surgery for six times, wameshinda wakirudia surgery ya fistula mara kwa mara. Basi lazima tuzingatie masuala ya usafi. After surgery lazima uko una clean. Kuna jinsi ambavyo lazima uko una clean na lazima uangalie daktari kila wiki ndio aone jinsi ambavyo unapona na unapona vilivyo. Hivyo ndivyo kuencourage wakina mama kuwa fistula inaweza pona. Haijalishi kama ni fourth degree tear, third degree tear, fistula, hata incontinence, ukicheka una leak. Vile vile ukifanya kazi ya nyumba una leak, ukienda shambani una leak. Hata kama ni incontinence kidogo ama ile yangu ile fourth degree tear, hakuna fistula ambayo haiwezi kufanywa repair na ikuje ikapona na urudi kwa maisha ambavyo ilikuwa kabla hata hiyo fistula.
Na bila shaka unaongea vizuri sana Sharon, tukikuja kumaliza pengine kipindi cha leo, lakini kabla ya hapo, hapo awali nilikuwa nimezungumza na kusema kwamba unapata kwamba kupitia uzoefu na jinsi ambavyo wataalamu wamekuwa wakisema, unapata kwamba wanawake ambao wamehusishwa sana na hali hii ya fistula wanapatikana mashambani ama wanapatikana katika jamii ambazo ziko mbali sana, jamii za wafugaji na hasa jamii pia ambazo zingine zinaamini katika hali ya ukeketaji wa wanawake. Wanawake ambao wanajifungulia manyumbani ama pengine hakuwa na nafasi ya kwenda hospitali kwa sababu pengine alichelewa ama akawa na kwamba mtoto anatoka kwa dharura, kwa hivyo anakuwa hayuko kwenye mazingira ambapo kuna wataalamu wa kumsaidia katika hali ya kujifungua.
Lakini wewe ulikuwa hospitalini na wewe ni mwanamke ambaye bila shaka tutakuita ni mwanajiji, kwa hivyo unaelewa mambo mengi. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba fistula inapita vizingiti hivyo ambavyo tunavizungumza, kwa sababu unaweza kupata wanawake wengine wameenda hospitali lakini wakajikuta kwenye hali hiyo, na kwa hiyo wakakuwa wanasema hapana, siwezi kuwa na hali kama hii.
Hapo umesema ni ukweli, manake utapata kwa most of the women, majority ambao wanapata fistula ni wale ambao wako pale mashinani penye hospitali ni mbali. Pia kuna wale ambao wanazalia pale shambani, pale pale malishoni, umepeleka ng'ombe iwe malishoni, unazaa hapo hapo. Reality ni kuwa fistula iko na sana sana katika hiyo areas, na sadly hapa nchini na huko Afrika kote tuna hiyo perception kuwa fistula ina happen kwa wale ambao wako poor, wale ambao hawajiwezi kwenda hospitalini, wale ambao wanaishi katika maisha ngumu. Hivyo hapo nakataa, manake fistula ina happen hata kwa sisi wale ambao tuko huku jijini, wale ambao tumesoma, wale ambao tunajua proper healthcare, na wale ambao tumezaa kama mimi katika leading hospitals katika nchi hii yetu ya Kenya. Sasa it's a good wake up to know that it's not about class. Si ile ambayo ati mtu ambaye kwa class fulani, hapana. Fistula ina happen kwa klasi zote, kwa na pia apart from just hiyo kusema tunapata fistula katika hali ya kuzaa, kuna wale pia wanapata fistula kwa female genital mutilation, ukeketaji, na pia rape and defilement. Utapata mwanamke anaanza kuleak urine ama msichana mdogo kwa sababu amefanyiwa hiyo female genital mutilation, ama pia apart from FGM pia amedefiliwa ama amerepiwa, mwanamke anaanza kuzaa. However, majority wale ambao ni wengi ni wale ambao wametoka obstetric kama vile mimi, wanajizalisha na hapo sasa, ama wanajizalisha na midwife mwenye hatilii maanani sequence ya labor pains na contraction ndio asaidie mama azae vizuri. Utaona yule mama naye pia anajizalisha na anapata hiyo third degree ama second degree tear.
Anapata mpasuko ama anapata majeraha mabaya wakati ambapo anajifungua, na hiyo ndio inakuja inasemekana kwamba ni kati ya fistula. Labda kabla sijakupa nafasi ya kutoa wazo lako la mwisho Sharon, pengine tuangalie watazamaji wetu wanasemaje kupitia mtandao wa Facebook wa BBC Swahili. Florence Gabo pia ameuliza, je, ilikuchukua muda gani kupona? Utakuwa ukilijibu hilo punde Sharon. Na vile vile Victor Nabujabi anauliza kipindi hiki kwa marudio ni siku gani? Bila shaka Victor utaweza utapata kipindi hiki kikiwa pale katika mtandao wa Facebook. Hata baada ya kufikia mwisho hii leo utakipata pale ukitaka kukitazama kwa mara nyingine. Lakini vile vile ni kipindi ambacho hukujia kila Jumatano kila wiki saa kama hizi. Bonias Daud anasema kwamba anatupata vizuri sana. Masigera Lubugwa anasema yuko kule Pwani Mkuranga na anatupata vizuri sana. Bila shaka mgeni wetu hii leo ni Bi Sharon Korir katika sehemu ya Waridi wa BBC. Ukitaka zaidi kusoma kuhusiana na maisha yake na vile vile kusoma zaidi kuhusiana na panda shuka ambayo ilimpata, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utaweza kupata maelezo mengi tu ambayo anaeleza safari yake ya kupata fistula, jinsi ambavyo alitafuta kufanyiwa upasuaji na marekebisho, na jinsi ambavyo hivi sasa anazungumza kama mkereketwa wa hali hii ya fistula, akizungumza sana na wanawake, na pia kuna maelezo pale ya wataalam kuhusu fistula ni nini na mwanamke anawezaje kufanya, anaweza kufanyaje pindi tu anapogundua kwamba ana hali kama hii. Kumbuka kwamba ni hali ambayo haizungumzwi sana, lakini tunapata wanawake wachache kama hawa Sharon na wengineo ambao wanajitokeza kuzungumza kuhusu changamoto, hasa wanawake ambao wako kwenye ndoa, kama ambavyo anasema una uvundo, una harufu, utafanyaje? Na pengine ukawa na mwenza ambaye kidogo pia yeye haelewi ni kitu kipi kinafanyika, basi inakuwa ni kitendawili ama inakuwa ni hivyo, sio Sharon? Lakini nikikupatia nafasi ya kutoa wazo lako la mwisho na pengine pia kujibia swali hili ambalo ulikuwa umeulizwa, kwa yote ilikuchukua muda upi wewe kuhisi kwamba umepona, haja zako ndogo na kubwa zinatoka katika njia ambazo zinafaa, uvundo umekwisha na unajisikia uko sawa?
Wow. Asante sana kwa hiyo swali, Ann. Nilijua niko sawa kabisa after 6 months, miezi 6 nikawa sasa nimerudi katika maisha yangu ya kawaida, nikawa nimechangamka na nikajua kweli my systems zangu zote zinafanya venye zinafaa.
6 months exactly. Na pia naweza ambia wakina mama na wababa zetu, kindly, mama ambaye ananuka, mama ambaye anatoa uvundo, ashazaa, ashapitia mambo, tuzingatie kujua, find out, tujue ni nini haswa nimetendeka ndio mama anaanza ameshuka kwa matatu ananuka, mara ako kwa kanisani amesimama kuna uvundo. Lazima kuwa kuna shida fulani ambayo mama anaweza pitia, na lazima asaidike. Mzungumze naye vizuri polepole. Huyu ni mama amepitia mambo makuu makubwa machungu, na huenda pia ni vitu za fistula haziwezi ongelewa katika culture yetu ya Afrika. Huwezi ongea ukaambia mtu na leak na natoa hivi na leak, natoa haja ndogo, natoa haja kubwa. Hatuzungumzii, it's not our culture. We have not been sexualized in a culture where we talk about matter sexuality freely. Hapa ni Afrika. Tafadhali eka mtu ambaye akipitia haya mambo, feel free, reach out to us, Save a Woman Fistula Foundation. Na wale ambao pia wanatusikiza na wanaona jinsi ya kufanya partnership na sisi, tufanye kazi ya wamama, tuzungumzie haya masuala ya fistula, tuwasaidie mama katika psychosocial support, manake ni mambo magumu sana mama anapitia, mambo machungu.
Bila shaka.
Experience, yes.
Bila shaka. Na bila shaka Sharon, umezungumza vizuri kwamba ni kitu ambacho watu wanafaa kuzungumza unapogundua kwamba mwanamke awe pengine ni dadako ama mke wako ama pengine ni mtu ambaye yuko karibu na wewe ama rafiki, na ukagundua kwamba pengine anatoa uvundo ama yuko katika hali ambayo haiko sawa, ni vizuri kukawa na mdahalo huo, pengine anaweza kuwa anapitia kile ambacho Bi Sharon anasema ni fistula. Na nikushukuru sana Sharon kwa wakati wako na kuwa mgeni wetu kwenye kipindi cha Waridi wa BBC kwa kututoa kile ambacho tunasema ni taka za masikio kuhusiana na ugonjwa huu wa fistula, kwa sababu wakati mwingi jamii inakuwa haielewi ni kitu kipi ambacho kinafanyika kwa baadhi ya wanawake ambao wanatoka kujifungua na wanakuwa katika hali hii. Kama ambavyo nilisema hapo mbeleni, ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na kipindi hiki cha hii leo, hususan kuhusiana na ugonjwa wa fistula, tembelea ukurasa wa bbc.com, utapata sehemu hii ya Waridi wa BBC. Hii leo mgeni wetu alikuwa ni huyu Sharon Korir. Pale utapata picha zake na utapata maelezo mengi tu kuhusiana na safari yake ya fistula na jinsi ambavyo aliweza kusaidika na kupata upasuaji ambao uliweza kumrekebisha. Giles Kandege anasema ninawapata vizuri nikiwa Katavi, Tanzania. BBC, hongereni kwa kazi nzuri. Natafuta mmoja ya mwisho ya kusoma. Wifei Rais wa Man toka Chato, Tanzania, anasema kwamba anatupata vizuri na shukran sana. Pia Zefania Sierra amesema kwamba ametupata vizuri sana. Florence Ngabo pia unasema unashukuru sana na anasema kwamba amepata mengi. Shukran sana pia kwa wote ambao walifanikisha kipindi hiki cha leo na vilevile kwako mtazamaji kwa kuwa mgeni wetu kwenye Waridi wa BBC. Hadi wiki ijayo saa kama hizi Jumatano, basi tutakuwa pamoja. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia siku njema. Kwa heri.